Kwa sababu ukitaka kujua Mungu vizuri ni lazima uingie kwa neno. Ukitaka kujua Mungu vizuri ni lazima upende neno lake. Ukitaka kupenda Mungu kabisa ni lazima upende watumishi wake. Kwa hivyo wakati mnapotusikiliza ujue Mungu anatumiaga watumishi wako ili watumishi wake ili wafikishe ujumbe. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha sana. Ningetaka kuanza na kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3. Na ukiwa na kalamu ama Bible unaweza soma, ama kalamu uandike mahali, kwa sababu hii neno tumetumwa ili usikie huu ujumbe. Kwa sababu kama sio hapa, kama sio wewe tulikuwa tunatumwa kwako, hatujatumwa hapa. Lakini wakati tumetoka mahali tumetoka huko Kabati, huko Keno Kabati, tukafika mahali hapa, tumepita senta nyingi sana. Kwa hivyo tunakuomba tu sikio lako uweze kusikia vile neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu anataka kukukomboa, Mungu anataka ujue ukweli. Ufunuo wa Yohana 3, Ufunuo wa Yohana 3:15. Neno la Mungu linasema hivi: nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema hivyo ya kwamba wewe huu baridi hauko, yani wewe sio, hauko baridi ama hauko moto, yani uko hapo katikati, haujatubu, yani unasema umetubu na haujatubu, yani uko hapo katikati, unapenda Mungu na pande hii ingine unapenda mambo ya dunia. Neno la Mungu linakukataza. Neno la Mungu linasema hivi hapo 16, basi kwa sababu una uvuguvugu, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutupa utoke katika kinywa changu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, ati ya kwamba ni heri uwe baridi ama uwe moto, kwa sababu kama sio hivyo Mungu atakutupa utoke kinywani chake. Nyakati hizi tunaishi ni nyakati ambazo watu wengi wanajidanganya. Unaona mtu anaenda tu kanisani na lakini akitoka kanisani anaendelea na mambo ya dunia. Na ndio maana neno la Mungu linasema unafanya kazi ya bure kwa sababu Mungu ameshakutupa kinywani mwake. Na ndio maana watu wengi wanajaribu kumuomba Mungu, wanashindwa. Kwa nini Mungu hajibu maombi yao? Ni kwa sababu watu wamekuwa vigeugeu. Umekuwa wewe sio baridi wala moto. Ukifika kwa mambo ya dunia wewe ni namba moja. Ukifika ni mambo ya uhubiri na kutoa ushuhuda wewe ni namba moja. Neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala huu moto, nitakutupa utoke katika kinywa changu. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuibia siri siku ya leo. Kama unataka kuona Mungu akikufanyia matendo mazuri, kama ungetaka kuona vile watu wanasema, kama vile mimi ninasema nimeuona mkono wa Mungu, lazima ukate kauli, ujue utatumikia upande mgani, kwa sababu you cannot serve two masters. Lazima ujue unatumikia nani. Kama ni Mungu umtumikie, kama ni shetani umtumikie, ili Mungu ajue uko upande gani. Kuna watu wengi wanacheza na Mungu, wanasema wanampenda Mungu, lakini matendo yao, hata matendo yao yenye wanafanya haijakaribia hata kidogo, haijakaribia Mungu hata kidogo. Na ndio maana unaona watu wa hapa duniani, watu wengi wanashindwa, kwani huyu Mungu ni mgani? Kwa sababu wenye wanasema wanapenda Mungu, hao ndio wanakosea Mungu zaidi. Kwa hivyo tumekuja kukuletea Injili Nimekuja kukuambia siri ya kwamba unafanya kazi ya bure, umetemwa, Mungu ameshakutema, umetoka kinywani mwake, kama wewe hu baridi wala moto. Kwa hivyo siku ya leo ni heri uwe baridi ama moto, ili Mungu ajue uko upande gani, kwa sababu unafanya kazi ya bure kama hutakuwa baridi ama hautakuwa moto. Nyakati hizi tunazoishi ni nyakati ambazo watu wanajidanganya, kwa sababu wanafanya Mungu kama vile watu wanachezea Mungu, kama vile watu wanacheza na president, kama vile watu wanacheza na governors, kama vile watu wanacheza na chief. Hivyo ndivyo watu wanacheza na Mungu. Na ndio maana neno linasema, Mungu akasema ya kwamba heri uwe moto ama uwe baridi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha siku ya leo, kwa sababu Mungu ni wa ukweli. Na ndio unaona watu wengi wanasema wamefungwa na ni hao wamejifunga. Ukiingia katika neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 10:18. Wewe uko na kalamu unaweza andika. Yeremia 10:18. Neno la Mungu linasema hivi: maana Bwana asema hivi, tazama, wakati huu nitawatupa wenyeji wa nchi hii kama kwa kobeo, nitawataabisha wapate kuona tabu. Ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu, pigo langu laumia. Lakini nalisema kweli ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuivumilia. Sikia vile neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alikasirika akasema aje? Maana Bwana asema hivi, tazama, wakati huu nitawatupa wenyeji wa nchi hii kama kwa kobeo. Kwa sababu kwa hivyo wakati unaona vile dunia inaendelea, wakati unaona vile kuna mashida ya magonjwa, wakati unaona watu wanasumbuana kupigana, wakati unaona watu wanajiua, wengine wanauana, wengine wanaiba watoto wanaenda wanawanyonga, ni kwa sababu ya nini? Mungu amekasirika. Na ndio maana Biblia inasema hapa 19, ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu, pigo langu laumia, lakini nalisema kweli ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuvumilia. Kwa hivyo unapoteseka unafaa kuvumilia, kwa sababu unajua ya kwamba ukikubali Yesu, hapo ndipo utapata pumziko, hapo ndipo utapata raha. Kwa hivyo wakati unaendelea na dhambi, ujue wewe hiyo shida uko nayo, hiyo maumivu uko nayo, unafaa uvumilie, kwa sababu ni wewe umejiletea. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, uvumilie, usilalamike, ama usianze kusema hakuna Mungu, kwa sababu neno la Mungu limekuonyesha njia ya kwamba ufuate njia za Mungu na umuogope Mungu na uwe moto ama baridi. Kama sio hivyo, basi vumilia mateso unayopitia. Kama sio hivyo, basi usianze kulalamika, usianze kunungunika. Siku ya leo, watu wa Machakos County, ningependa usikilize hii neno ambayo tumekuletea. Wakati tulikuja hapa, niliona kabisa Mungu ametutuma, kwa sababu unaweza kuwa hapo unashindwa shida yako ni gani, lakini neno la Mungu limekuambia lazima ukate kauli, usimame upande mmoja, usisimame pande zote. Lazima ukate kauli. Kama ni kumtumikia Mungu, umtumikie Mungu kupitia neno lake. Usitumikie Mungu kupitia mawazo yako, kwa sababu ukifuata mawazo yako lazima utatoka nje ya neno la Mungu. Na hivyo ndivyo watu wengi wanafanya. Watu wengi wanatumia mawazo yao, na ndio maana unaona Mungu anatusaidia, tunakuja mpaka na vitabu tunampea bure, ili mtu ajisomee. Mtu asiseme ya kwamba hana pesa za Bible, ama aseme ya kwamba Hana mtu wa kumsaidia. Mungu ametupa nguvu, ametupa upendo wa kueneza Injili. Mahali popote tunatumwa, sisi tunaenda, kwa sababu Mungu ako na upendo. Kuna kitu kingine nitakukumbusha wewe unayenisikiliza, ujue hizi ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho already zilifika. Sijui kama unajua hivyo. Wakati uliona maugonjwa ilikuja, maugonjwa yenye inafanya watu waanze kupimiwa mambo, waanze kupimiwa masaa. Unaona ati ikifika saa moja watu walikuwa wanaingia kwa nyumba. Ujue ya kwamba nyakati za mwisho zilifika. Wakati unaona kila watu wamevaa mask, unafaa ujue ya kwamba nyakati za mwisho zilifika. Ile kitu imebakia ni kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo ningependa ujue kabisa utasimama wa pande gani, kwa sababu kuna nuru na kuna giza. Ujue uko pande ya nuru ama uko pande ya giza, kwa sababu hizo mbili haziwezi pelekana. Ujue kama uko upande wa giza utosheke huko. Usiseme ya kwamba wewe uko upande wa nuru, kwa sababu hiyo ndio shida yenye iko kwa hii dunia. Na ndio unaona Mungu anatafuta ni nani atamuomba asikie maombi, anakosa. Mungu anatafuta ni nani atasimama aniombe niweze kuponya dunia, anakosa. Kwa sababu watu wakisema tushikane watu watano watano tumuombe Mungu, mkishamaliza mkitoka hapo watu wanaingia kwa usherati, wengine wanaenda kwa pombe, wengine wanaenda kwa wizi, wengine wanaenda kwa uganga. Hiyo maombi yenye mlikuwa mmeomba inapotelea. Hakuna watu kupata mtu ambaye anasimama na kweli ni gumu. Na ndio maana neno la Mungu linasema lazima ujitolee, ujue umesimama upande gani. Na ukijua umesimama upande wa nuru, usimame kwa hiyo nuru. Usikubali giza ikuje ikutenganishe na nuru. Na ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 1, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 1:1, kitabu cha Mwanzo 1:1, neno linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Sikia, Mungu alitenga nuru na giza. Hiyo ni kitabu ya Mwanzo 1. Na hiyo ndio imeanza neno la Mungu, ya kwamba Mungu alitenga giza kitambo sana, kwa sababu alijua ya kwamba giza na nuru hazitapelekana. Lakini watu wengi wako na nuru na giza, wanajidanganya. Hiyo ni kujidanganya. Kama Mungu mwenyewe amekuumba alitenganisha nuru na giza, wewe ni nani uwe na nuru na giza ndani yako? Kwani wewe ni nani? Basi wewe haukuumbwa na Mungu. Kwa sababu kama ni giza, ikifika usiku giza inakuwaga giza, na ukitaka mwangaza labda uwakishe taa ama uwakishe toshi, na hiyo toshi ikiisha mawe ujue giza inarudi, kwa sababu ni wakati wa giza. Hii mambo ingine ya kuwakisha taa, hiyo ni kuforce, hiyo ni kujaribu kutafuta kamwangaza. Na hiyo ndivyo watu wengi wanafanya. Wako kwa giza lakini wanajaribu kutafutilia kamwangaza. Kamwangaza ni huo wokovu wa kucheza na Mungu. Kamwangaza ni huo wokovu wa kujaribu kujitetea kanisani ili uonekane wewe unaendanga kanisani. Hako kamwangaza watu wanajaribu kutafutilia, nikakutafuta urafiki. Lakini neno la Mungu linasema kama ni mwangaza lazima uwe mwangaza. Hata watu wakikuona hivi sio lazima uwaambie ya kwamba umetubu.
Watu wakikuangalia hivi wanaweza kukuambia niombee, kwa sababu wewe vile nakuonanga uko na mwangaza ndani yako na Mungu anaweza kukusikia. Mwangaza sio kitu ya kutafutilia. Mahali sahihi leo saa hizi ni mchana. Ukiangalia hivi na macho, mahali nguvu yako inafika, unaona mbali sana, kwa sababu giza haijafika. Na hivyo ndivyo unafaa kuwa wakati uko ndani ya Yesu. Unafaa mtu akikuangalia hata ukiwa mbali, walking style yenye tu unatembea nayo, mtu anaona wewe uko na mwangaza ndani yako. Lakini watu wengi hata akisema ameokoka, unaona watu wanaanza kuangaliana, kwa sababu sura yake peke yake inaonyeshana wewe uko na giza ndani yako. Bwana asifiwe. Siku ya leo wewe unayenisikiliza, nimetoka mbali sana Nakuru County, nikuje nikukumbushe ya kwamba ujue hata ukifisha binadamu, ujue CCTV ya Mungu bado inakuona. Hata ukijaribu kudanganya watu majirani, ujue kuna CCTV ya Mungu ile original na inakuona. Siku ya leo nimekuja kukemea hizo roho ambazo zimeingia ndani ya watu. Wanajifanya wako na mwangaza ndani yao, lakini wamejaza giza ndani yao. Nimekuja kuwakemea na neno la Mungu. Vile neno la Mungu limesema katika kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia 1 ya kwamba Mungu aliona giza itakuwa baya, na ndio maana akaitenga, akaona nuru ndio mzuri, na ndio maana alitenganisha nuru na giza. Lakini wewe unataka tu mambo ya nuru, ikifika masaa ingine uko kwa giza, ikifika masaa mengine unarudi kwa nuru. Kwa hivyo wewe ndio neno la Mungu limekuongelesha katika Ufunuo wa Yohana 3:15 ya kwamba hauko moto na hauko baridi, umesimama hapo katikati. Mungu akasema kwa neno lake ati amekutema, umetoka kinywani mwake. Bwana asifiwe. Hiyo neno linanifurahisha sana. Ukisikia hivyo ufai kulalamika tena, kwa sababu kuna mahali tena nimesoma neno la Mungu likasema ya kwamba ati msiba ulio nayo na hiyo maumivu uko nayo ya dhambi na ya shida uivumilie, kwa sababu ni wewe umejiletea. Bwana asifiwe. Hiyo shida uko nayo, hiyo tabu uko nayo, hiyo roho uko kiroho uko nayo, na hiyo kiu uko nayo ya mambo ya dunia uivumilie, kwa sababu ni wewe umejiletea. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaendelea kubarikiwa na neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni wa uzima, Mungu ni wa baraka, na ndio maana tumekuja siku ya leo. Na kwanza ni siku ambaye ni kubwa sana, siku ya mashujaa, na shujaa wa ukweli, shujaa mwenye mimi natambua sana ni Yesu Kristo. Yeye alivumilia mateso, akavumilia mambo mengi. Hawa mashujaa wengine hawawezi vumilia. Ikiwa mtu akisikia mtu amemuongelesha vibaya na ati ni shujaa, anaanza kumtukana. Na Yesu mwenyewe alitemewa mate, akafanyiwa mambo mengi, lakini alivumilia. Na kwa hiyo damu, kwa hiyo kuvumilia kwa Yesu, hapo ndio hata mimi nimepata wokovu. Bwana asifiwe. Hiyo kuvumilia kwa Yesu, hapo ndio nimepata baraka. Hapo kuvumilia kwa Yesu, hapo ndio nimepata hewa ya kupumua bure. Haleluya. Ninapumua bure. Kuna watu saa hii wanalipa pesa ICU, wako huko hawapumui, wanatumia mashini. Lakini mimi kwa sababu ya shujaa Yesu niko ninapumua bure, silipi. Bwana asifiwe. Ningetaka tuendelee kusikia neno la Mungu katika kitabu cha Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo, kitabu cha Waraka wa Yakobo 4:4. Tusikie vile neno la Mungu linasema. Waraka wa Yakobo 4:4. Tusikie vile Biblia inatuambia. Neno la Mungu linakuwaga tamu sana, na ni vizuri kufuata neno hili la Mungu.
Ikifika siku ya hukumu utahukumiwa na hili neno, na ni vizuri kufuata neno ili na kujifunza vile neno linasema, ili siku ya hukumu ikifika uwe ukifanya mazoezi. Watoto wanaenda shule wanasomea kitu yenye wataletewa mtihani. Pia sisi tunajifunza neno la Mungu ili wakati wa hukumu ukifika tuwe tumefanya mazoezi, tuwe tujione, tujichunguze, tuone kama ikifika siku ya hukumu kama tutakuwa tumetoboa ama kama tutakuwa tukifuata njia ya ukweli. Waraka wa Yakobo 4:4 inasema hivi, kuanzia 4 mpaka 6. Enyi wazinzi, hamujui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana asifiwe. Sikia vile neno la Mungu linasema ati enyi wazinzi, hamujui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sikia, wewe ambaye unapenda mambo ya dunia, already umekuwa rafiki, umekuwa adui wa Mungu. Na ikifika wakati wa shida unaita huyo Mungu. Ona, si unaona watu wanajidanganya. Already umekuwa adui wa Mungu, na ikifika wakati wa shida unamuita kwa nini? Na neno la Mungu linatuambia vizuri ya kwamba ukipenda dunia na mambo ya dunia ya kukasirisha Mungu, wewe already wewe ni adui wa Mungu. Kwa hivyo hata hufai kushinda ukilalamika, kwa sababu neno linatuambia umeshakuwa adui wa Mungu. Sikia hapo 5, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Sikia vile neno la Mungu linasema ati au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Hata kunyenyekea watu hawanyenyekei. Mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kama utakuwa adui, utakuwa rafiki wa mambo ya dunia, yani mambo ya wizi, mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba, mambo ya kudanganya watu ati vile umeokoka, wewe ni adui wa Mungu. Na ili upate faida ama upate raha ama upumzishwe mzigo, ni lazima upinge shetani, umkaribishe Mungu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba umukibie, lazima umukibie shetani, umupige shetani, yani umupige shetani atakukimbia. Umukaribie Mungu naye atakukaribia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaondokea Mungu na yeye anakuondokea. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Ukimuondokea Mungu na yeye anakuondokea. Ukikaribia Mungu na yeye anakukaribia. Siku ya leo wewe unayenisikiliza, ningetaka ukaribie Mungu ili Mungu akukaribie. Lakini ukikaa mbali na Mungu, basi ujue naye Mungu atakaa mbali na wewe. Na ninasema Mungu yupi? Nasema Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu ambaye anageuza watu ambao walikuwa wanadharauliwa wanakuwa watu wa kupendwa. Hata sisi unavyotuona, hata mimi unaponiona, nilikuwa already ninapenda mambo ya dunia. Na wakati niligundua ya kwamba nikiendelea kupenda mambo ya dunia, Mungu nitakuwa adui wa Mungu. Hapo nilikubali kufuata neno la Mungu na nikakubali kutubu dhambi. Kwa hivyo nikafurahi, na ndio maana siku ya leo ninasimama mahali hapa kukuambia ya kwamba achana na dhambi ili ukaribishe Mungu kwa maisha yako. Uachane na dhambi ili ukaribie Mungu. Achana na dhambi Ili uanze kuona baraka zake. Watu wengi waliona ya kwamba kama ni kuzaliwa na kuteseka. Wengine wanasemaga ya kwamba ati kuna watu walileta wale wengine. Hakuna mtu alileta mwingine. Hebu siku ya leo kubali Mungu, uone hata wewe gari kama hizi unaweza tembea nazo. Hebu siku ya leo kubali Mungu, uone zile pesa unapata ni nyingi, ni wewe unazitumia vibaya. Hebu leo kubali Mungu na ukubali kutembea na nuru, uone hakuna kitu hautaweza. Watu wengi walijidanganya. Wengine wanasema ni nani uliona sijui nini. Si wengine wanasemaga ukiingia kwa devil worshiper ati hapo ndio utapata pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu ndiye Baba. Mungu ndio tajiri wa matajiri, na yeye ndiye kwanza tajiri mzuri ambaye ukipata mali unakuwa na raha. Hakuna mtu atakuja kukuambia sijui utoe mama yako, sijui upeane, sijui mtoto wenu ati ndio akupatie pesa. Hapana. Uokovu ni bure. Kama leo ukisema utaokoka, unakuja tunakuombea na ni free, bure kabisa, hakuna hata shilingi hata moja. Kwa sababu ya nini? Tuko na upendo wa Mungu. Mambo ya Mungu hainunuliwi. Mambo ya Mungu, ukiona mtu anakuuzia wokovu, ujue sasa hiyo ni biashara kama zile zingine. Ni kama vile unaweza enda kwa bushari ununue nyama. Ukiona mtu anakuuzia wokovu, uone ujue sasa huyo ni biashara anafanya. Kwa sababu wokovu tunaununua bure. Neno la Mungu limetuambia vizuri ya kwamba umpinge shetani naye atakukimbia. Umpinge. Kwa nini unasema unateseka na wewe haujampiga shetani? Lazima upige shetani ili akutoroke. Kutoka hapo ukaribie Yesu. Okay, kuna mfano moja nitakupea. Saa hii ukitembea mahali uende ukute geti imefungwa, uende ukae hapo hapo nje hivi na upigapigi, haubishabishi, haubishi gate. Mwenyewe hatajua kama kuna mtu hapo nje. Lakini ukienda kwa gate ugongagonge, watakuja na watakufungulia kwa sababu umepiga signal ya kwamba kuna mtu ako karibu na gate. Lakini ukienda kwa gate na ukae hivi, wenye wako ndani hawatajua kama kuna mtu. Na hivyo ndivyo watu wengi wako wanasema hawawezi okoka na hawajaribu, hawajasema waombewe. Wengine wanasema ya kwamba Mungu haokoi na hawajakaribia Mungu. Na hiyo ndio shida iko na binadamu. Siku ya leo wewe unayetusikiliza, nimekukumbushe tena na nikuibie siri. Siri ni kuokoka na kukaa ndani ya Yesu. Ukitaka raha mzuri, lazima uokoke na ukae ndani ya Yesu. Hakuna shortcut nyingine. Na ujue Yesu anakaribia kurudi. Ile maugonjwa tulikuwa tunasikia zama kitambo, hata nikiwa mdogo, ati itakuja, si ilishakuja kitambo. Saa hizi ujue already ule ugonjwa mnasikiaga haina dawa, already iko. Saa hizi jameni, saa hizi tunaongea na nyinyi hivi, watu wanaendelea kukufa. Saa hizi tunaongea na nyinyi, sio mchezo. Na ndio unasikia watu wako na macho lakini hawaoni, watu wako na masikio lakini hawasikii. Watu wamekuwa wagumu, kama vile mtoto kila saa lazima umwambie toka kwa matope, amuka, keti, kula. Hivyo ndivyo binadamu wanataka kila saa waambiwe ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Sisi tumekuja kukuambia kama vile hata wewe unajua ya kwamba Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa na mambo ya watu kuuana, watu kukataa neno, watu kujipenda, watu kupenda pesa, Yaani watu hawatakuwa wakiogopa Mungu. Na hizi nyakati ndizo hizi, watu hawaogopi Mungu. Na ndio unaona mtu anaenda anaiba mtu, ukiulizwa hapa ili tujue haujaiba, hebu sema, unasema mbele za Mungu sijaiba. Si unaona? Watu wanacheza na Mungu. Watu wanafanya mambo mabaya na wanaapa na Mungu. Wanasema oi, hata Mungu akiulizwa sijachukua kitu ya mtu. Watu wanaapa na Mungu kwa sababu tuko nyakati ambazo watu hawaogopi Mungu. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu dhamiri zao, dhamiri za binadamu sijui zilienda wapi. Watu hawana haya.
Unaona hata wanyama wako na haya kuliko binadamu. Saa hizi kama uko na ubwa mahali uko kama uko na ubwa nyumbani, hiyo ubwa ifanye kitu baya, ukiingia tu hivi itaanza kutoroka. Hata sio lazima uende uchunguze ni nini ubwa imefanya. Ikikuona itaanza kutoroka, ujue he, na hii ubwa kuna kitu imefanya. Lakini binadamu hata akitembea uchi, kwanza wanawake akivaa nguo inaonyeshana uchi, hata hana dhamiri yake haimwambii ya kwamba amevaa nguo mbaya, kwa sababu dhamiri za binadamu sijui zilienda wapi. Siku hizi wanyama wako, dhamiri za wanyama ziko sawa kuliko za wanadamu. Hata ng'ombe ikienda ikule shamba ya wenyewe, ukiiona hivi hauta shida ukiuliza, inaona mtu inaanza kutoroka. Kwanza inaanza kutoroka ikikuona tu hivi inaanza kutoroka. Unajua tu hii ng'ombe lazima iwe imekula shamba ya wenyewe, kwa sababu ukiona ikitoroka kuna kitu inajua imefanya. Lakini binadamu hakuna kitu wanaogopa. Dhamiri za binadamu zimekufa. Binadamu, wanyama wako na haya kuliko, yani wanyama wako na haya kuliko binadamu. Na ndio unaona ninakwambia kwamba wakati wa Sodom na Gomora hata ilikuwa afadhali. Wakati huu ni wakati mgumu. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Kamau. Last week Friday nilimsikiliza asubuhi saa 11. Akasema aliitwa shule akaongelesha msichana wa form 3, alikuwa anakataa shule. Kufika kwa shule akaongelesha huyo msichana. Huyo msichana aliambia Bishop Kamau, mimi hata kama yeye ni Bishop Kamau siwezi sikia vile unaniambia, kwa sababu mama anasema ninakataa shule, na ile kitu inafanya nikatae shule, mimi hatuna, sijui baba yangu, na kutoka nikiwa mtoto mama yangu analetaga wanaume tofauti tofauti kwetu kwa nyumba yenye tunakaa. Sasa mimi mama akiniona na mtu tu mmoja hivi ananiuliza, nikasema sitasoma. Imagine. Na sasa hiyo anasema mama yake akiwa hapo. Bishop Kamau aliangalia mama yake hivi, akaambia mama yake, hii maneno imekuwa gumu. Ati mtoto alisema hivyo, mimi nitakataa shule kwa sababu mama yangu ananikataza kuongea tu na mtu mmoja tu hivi, na yeye analetaga wanaume tofauti tofauti kutoka tukiwa watoto. Na sasa hii mimi akiniona na mtu mmoja tu ananikataza. Si hata afadhali mimi ni mtu mmoja kuliko yeye anatembea na wanaume tofauti tofauti. Ona, watu wanafanya mambo mabaya. Jana nikiwa huko Keno, nikiwa kwa gari, msichana mmoja akapita nikiwa hapa kwa gari hii tu, wamama wakasema, ona ile nguo amevaa. Nikawaambia huyu mtoto ni kama ule uko na yeye, na hawa watoto wanavaa hivi wakitoka kwa nyumba zenu. Kwani wanakaa wapi? Kwani wametoa wapi hizo pesa za kushonesha nguo fupi, nguo za aibu? Huyo hata heri angekuwa amevaa suruali kuliko kuvaa hivyo alikuwa amevaa. Huyo hata sijui kama alikuwa amevaa nguo ya ndani, na ni mtoto wa miaka 19. Dhamiri za binadamu zimekufa. Hiyo message unasikia nikitoa hapa ni ile ninaambiwa niseme kutoka Nakuru. Hiyo njia yote nimekuja. Pengine kuna mtu atafaidika siku ya leo, pengine kuna mtu atabadilika siku ya leo. Dhamiri za binadamu zilienda wapi? Hapo nataka ufikirie sana. Nakwambia hata kuku tu kuingia hivi, kama ilikuwa kwa shamba kukula sukuma, utajua tu, kwa sababu kuku itakuona ianze kutoroka. Ujue tu hizo kuna kitu zimefanya. Ukiona kuku niona zinatoroka, pengine zilikuwa kwa shamba na zimekula sukuma, na unaenda unafukua unakuta, oh, ndio kuku, oh, ndio zinaniona zinatoroka, kwa hivyo zinajua zimekosea. Hata kuku ina shida binadamu jameni. Oh, haleluya! Dhamiri za binadamu zilienda wapi? Dhamiri cia andũ ciathire kũ? Andũ matarĩ na thoni. Angĩkorwo nginya mũndũ ndagũkorwo na ndabu nginya kanua gake kwaria rĩ, no akĩhote kũhoya Ngai aigue ũndũ. Situkae vizuri na njia nzuri na matendo mazuri.
Kutoka hapo tulilie Mungu, tumwambie Mungu ponya dunia sasa tumekubali. Tumwambie Mungu sasa tumeona kabisa tumekosea. Lakini kama hata ufundishi mtoto wako, na ati nyinyi ndio wazazi, ati ndio wanaendaga kanisani kuombea watoto wao. Unaenda kuombea mtoto wako na wewe already ni wewe umemuonyesha tabia mbaya. Nataka hiyo watu wajue sana, na ndio maana unaona Biblia imesema ati usiwe uwe baridi ama moto. Kama utakuwa moto ama baridi, basi Mungu hata kutema utoke kinywani chake, utakuwa kwa kinywa cha Mungu. Hata kutema, watu wengi Mungu amewatema kwa sababu ya matendo yao. Wengine wanasemaga ati kukunywa ni lazima. Na ukisoma Bible katika Isaia 5, tusome neno la Mungu, neno ndio dawa. Na hii neno liliandikwa kwa sababu ya nyakati. Nyakati kama hizi tuko. Tusikie. Ni vizuri kusoma neno. Neno la Mungu linakuwa nzuri sana. Neno la Mungu linakuwaga linasaidia sana. Na ukisoma neno hakuna mtu anaweza kukuambia kitu, utasema kweli neno linasema. Isaia 5:11. Nataka usikilize vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanasemaga, kwa nini watu wanasemaga tu maneno ya pombe, pombe ni baya na nini? Sikia, Mungu akaongelesha Isaya akamwambia, ambia watu ya kwamba ati ole wao waamkao asubuhi. Hiyo ni Isaia 5:11. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishida sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao. Haleluya! Sasa hao ni wenye wanafuata kileo kutoka asubuhi, hawatoki kwa baa. Yaani hata mvinyo umewaka moto ndani yao. Yaani hata ukipea mtu kibarua anakuambia kitu ya kwanza nitoe lock, kwa sababu mikono inatetemeka. Ukipea mtu kibarua umulipe kwanza, hatafanya kazi kwa sababu anapenda pombe kuliko kazi. Kwa hivyo watu wengi hata haja yao sio pesa, haja yao ni rock. Hata ukiweza kupea mtu rock, hata waenda kazi tena. Ukipata rock mahali, ati watu wanakuja tu wanakunywa, hakuna watu wengi hawawezi enda kazi, kwa sababu watu wengi wanaendaga kazi ili watoe rock. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nilikuwa hivyo. Mimi nilikuwa navuta bangi nikiweka kamogoka, sasa nagoga kanusu, hiyo mambo inakuwa sawa. Na kanusu ikienda kushuka ninagoga kabangi kidogo, ndio hiyo mogoka isinishukue sana. Na nikafika mahali nikaona mimi sio shujaa, nikaona mimi ni mjinga. Na wakati niliona mimi ni mjinga, sasa hii ndio niliona kabisa nilikuwa mjinga. Na saa hiyo nikitembea hivi nilikuwa nasema wewe ondoka kwa barabara wewe, naweza kukugonga. Ati naona, nilikuwa naona niko na nguvu sana. Na saa hiyo hata kukula sikuwa nakula. Sasa saa hizi ndio nafikiriaga, naona watu walikuwa wananibeba aje wakati nilikuwa naenda na kunywa na sijakula. Watu walikuwa naona nikiwa mjinga namna hiyo. Mimi saa hii ndio naonanga ya kwamba unajifanya shujaa, hujakula, watu wanaona unanunua mahindi ya 10 na hiyo ndio lunch, unakunywa 500. Hivyo ndio nilikuwa nafanya. Alafu ndio nikule nyama, nilikuwa naenda nakula mutura ya 10 na samosa moja, hiyo ni 20. Na ni kama nilikuwa na 500 ninakunywa 400. 80 ninanunua mogoka ya 50 na sigara zinaisha. Bwana asifiwe. Mimi ninasema mimi, sisemi wewe, ninasema vile nilikuwa nafanya. Yaani ile kitu mtu akinipea, hata nipiga magoti niseme Mungu bariki huyu, ni mtu anitoe rock na aninunulie muguka na aninunulie bagi ya 20. Hiyo ndio nilikuwa ningeshukuru sana. Lakini mtu akininunulia chakula, hata aninunulie ugali ama kuku na hajanitoa rock, sikuwa naona kama kuna kitu amenifanya. Imagine, kwa sababu ya nini? Shetani alijifisha huko. Huko ndiko shetani amejifisha. Na ukitaka kujua hii, ukitaka kujua, hebu angalia sasa mwenye anasema hivyo. Mimi nilikuwa na kilo 40 na kitu. Wakati niliokoka sasa niko na 80 kg. Hebu angalia hiyo. Angalia. Saa hizi nikisema mimi ni shujaa, watu watasema kweli wewe ni shujaa wa Yesu. Kwa sababu hata sura yangu inaonekana mimi ni shujaa. Lakini wakati nilikuwa nakula 20, nilikuwa natembea hivi na upande. Hata singeweza kusimama straight. Kwa sababu nikisimama straight tumbo ingeanza kuniuma. Kwa sababu sikuwa nakula chakula ninashiba. Na ukiona watu kama hao unaweza sikia wakisema hawa alikuja kusema mambo ya pombe. Na mwenye anasema hivyo anatetemeka hivi, anatetemeka hivi, anatetemeka hivi. Akiona mvua anaanza kutetemeka. Kwa sababu ya nini? Hana nguvu. Watu wanadharau mpaka miili yao. Imagine ukikula kitu ya 50 tu unaumwa, inakuuma tu, hiyo 50 inakuuma. Imagine, nataka ujichunguze wewe, uone kabisa shetani amekutembelea, uone sio wewe, uone ni kuna kitu iko ndani yako. Imagine hata ukipata 1000 kukula tu shilingi 100, hiyo 100 inakuuma. Imagine unaona ukule 80, ukule 20, ubakishe na 980, ndio ugurume kwa basi kubiri, ndio ugurume kwa basi kubiri. Na ukiona mayai unakula, na hakuna mtu hatajua ya kwamba umekula mayai ya 20, kwa sababu hiyo kitu ya kukula hiyo unaona haufai kufanya hivyo, unaona kama umekosea. Lakini ukikunywa ama ufute bangi unaona sasa ndio uko straight. Nimekuja kukuambia siri. Kama unataka kujipenda na usiharibu hekalu ya Mungu, lazima uachane na mambo ya ulevi. Hiyo ni lazima, sio tafadhali. Lakini ukiendelea na kufanya hivyo utese mwili wako. Biblia imesema vizuri ya kwamba basi uvumilie mashida hiyo uko nayo, basi uvumilie kuvaa kakiatu ya 200, uvumilie kuvaa karongi ya 100 ya jeans, kwa sababu hiyo shida ni wewe umejiletea. Hauwezi nunua hata longi ya 500, hata heri ukunywe 400 ununue longi ya jeans ya 100. Kutoka hapo kazi yako ni kulalamika ati he, watu wanavaaga nguo za bei kali, na wewe unapataga mapesa hata kuliko pengine huyo mtu. Ningekuomba tafadhali, kuna Yesu anapumzisha mizigo. Ukisoma katika Mathayo 11:28, wacha nikupe dawa, wacha nikupe dawa. Kuna dawa ya hiyo mambo iko, kwa sababu neno la Mungu limebeba kila kitu. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 inasema hivi, kwa sababu siwezi sema hivyo ati unajitesa na sijakupea dawa. Wacha nikupe dawa. Dawa ndio hii. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sikia, hiyo ndio dawa. Dawa ule Yesu ndiye anapumzisha watu mizigo, kwa sababu Yesu alijua hawa watu watakuwa na mizigo mizito sana. Kuna itafika wakati watalemewa. Wengine wazazi wao wanatafuta pesa wawapeleke rehabilitation center, wauze shamba ili wapeleke mtu wamlipie ili pombe asikunywe tena. Mtu anaenda anapelekwa rehab, akitoka anakunywa zaidi. Kwa sababu ya nini? Rehabilitation haiwezi kukuondolea mzigo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29 inasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Wewe unayenisikiliza siku ya leo, nimekuambia dawa mahali iko kwa Mathayo 11:28. Hapo ndipo utapata kupumzika, hapo ndipo utapata raha. Hakuna mahali pengine, usidanganywe. Mimi unaponiona hapa, Ukienda kwa YouTube, uende kwa Watchman ETV, utaona ushuhuda wangu hapo. Nikiwa na kilo 40 na kitu wakati nilikuwa naokoka. Sikuwa nimefikisha 50 kg. Kwa hivyo nikikwambia hivyo ninajua vile ninasema. Uende kwa Watchman ETV wenye wako na smartphone. Uende saa hii unione, uone sio mimi, uone vile nilikuwa. Hata kuongea ilikuwa shida kwa sababu nilikuwa na mzigo mzito. Baki nilikuwa nafuta kama sigara. Vile unapitana na mtu hivi ananuka sigara, mimi tukipitana na wewe ulikuwa unasikia harufu ya bangi. Nakwambia hivyo. Mimi nakumbuka nilikuwa nakunywa, nakamatwa, nakosa fine huko kotini, napelekwa jela kwa sababu ya kukosa fine. Mimi nimepelekwa jela kama safari 4. Watu wetu wanasema hata heri afungwe, na sio kuiba, ni ulevi. Ninakosa fine kotini kwa sababu nilikuwa na kimuzigo, hata sikuwa najua masaa. Hata nikiona askari wanakuja sikuwa na hiyo time ya kutoroka, kwa sababu nilikuwa naona nikiondokea pombe kama pombe itaisha. Lakini wakati nilijua ya kwamba huu mzigo niko nao, hakuna mwingine anaweza kunipumzisha, ni Yesu. Nilikubali Yesu na akanipumzisha mzigo. Andũ a gũkũ Machakos, unisikize vizuri, na nataka ujaribu siku ya leo. Kama sio hivyo basi, Biblia imesema kuna nuru na giza, na huwezi okoka ukiwa ndani ya ulevi, ndani ya giza. Kama unataka uokovu mzuri, lakini ujue kuna wokovu ingine watu wanaokoka na wanakunywa. Iko. Kuna watu wengi sana wameokoka na wanakunywanga. Hiyo ni wokovu ile ya giza, ya giza ndani. Ukitaka wokovu kama hiyo iko. Na ziko, kuna makanisa zenye ziko hivyo. Lakini mimi nakwambia wokovu ile ya ukweli, unakata kauli, unasema kama nikukufa, washa nikufe nikiwa ndani ya Yesu. Hiyo ndio wokovu ninakwambia. Na ukisema hivyo ati hata kama nikukufa, nitakufa nikiwa ndani ya Yesu, hakuna kitu inaweza kufanya utoke ndani ya huo wokovu. Na ni wokovu halali, wokovu yenye hata mtu akikuona hivi, hata sio lazima umwambie umeokoka. Matendo yako, mafikira yako, walking style yako inaonyeshana ya kwamba umeokoka. Siku ya leo watu wa Machakos, Mungu amemkumbuka na sikukuu kubwa sana, sikukuu ya neno lake, sikukuu ya neno lake. Kuna wengine hii sikukuu hawatasahau kwa sababu watakubali kutembea na njia ya utakatifu. Wale wakisema sisi tulisherehekea shujaa Yesu Kristo ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Shujaa. Na huyo shujaa ukubali akutoe, akuokoe kwa hiyo minyororo ambayo imekufunga. Huyo Yesu ukubali akutoe, akuondolee hiyo mizigo mizito, kwa sababu yeye ndiye anaweza kuondoa hiyo mizigo. Watu wengi wako kwa hiyo mizigo na wanasema ati ni kawaida. Hebu tusome kitabu cha Luka, Luka 6, Luke 6:46. Tusikie vile neno la Mungu linatuongelesha. Luke 6, Luke 6:46. Hallelujah. Luke 6:46 inasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Sikia, unaita Bwana Bwana kwa nini na haufanyi vile anasema kufanywe? Hivyo ndivyo neno linasema. Ati na kwa nini? Na huyo ni Yesu anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Yesu anasema hakuna haja ya kumuitaita kama hamfanyi vile anasema mfanye.
Kama hamfanyi vile neno la Mungu linasema, hakuna haja mshinde mkiitaita Yesu, kwa sababu tumeonyeshwa njia na neno lake ya kwamba tukimuita atatuitika, lakini ni tukifuata njia zake na tukifanya vile anasema tufanye. Na ndio maana neno hili ndilo linatufundisha ya kwamba, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Hakuna haja ya kushinda ukiita Mungu Mungu, unaita Yesu na ufanyi vile neno linasema ufanye. Hakuna haja ya kushinda ukimuita, unafanya kazi ya bure, unafanya kazi ya bure. Na ndio maana kitabu cha Jacob, kitabu cha Yakobo, ndio maana kitabu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza tusikie vile neno linasema. Wakorintho wa kwanza 3, tusikie vile neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema hivi: hamujui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Sikia vile neno la Mungu linasema. Hamujui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sikia, hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu, la Roho Mtakatifu? Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Je, neno la Mungu linauliza, haujui mwili wako, huo mwili ambao unauweka vitu ambazo za kuharibu roho ya Mungu, hekalu. Roho wa Mungu hawezi pata mahali pa kupumzika. Haujui huo mwili unaofanyisha ukahaba ni hekalu ya Mungu? Haujui hivyo? Haujui huo mwili unaokatakata masikio, unaopakapaka marangi ni hekalu ya Mungu? Unapakapaka marangi kwa midomo, haujui huu mwili ni hekalu ya Mungu? Na hata roho hapati mahali pa kupumzika, kwa sababu mahali roho anafaa kupumzika umepaharibu. Anatafuta mlango wa kuingia anakosa. Haujui hivyo? Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Hamujui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu. Imagine watu wengi wameharibiwa na Mungu. Wameharibiwa na Mungu. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio nyinyi. Kwa hivyo wakati wewe unajiharibu, wewe sio mtakatifu mbele za Mungu, na hekalu la Mungu umeliharibu. Kwa hivyo hata ukiita Mungu, ujue Mungu already amekuondokea, kwa sababu umeharibu hekalu lake. Roho wa Mungu anazunguka, anakusunguka hivi. Watu wengi wanazungukwa hivi na Roho, akitafuta mahali ataingilia, Roho anakosa mahali pa kuingilia. Na ndio unaona watu wengi wamechanganyikiwa, kwa sababu wanaona kabisa wanashindwa, sasa tutapotelea wapi? Lakini siku ya leo neno la Mungu limetufundisha ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapofanya mambo yoyote, kwanza uchunguze ya kwamba mambo hayo ninayoifanya itakubalisha Roho wa Mungu kutembea pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Mambo yote yenye unafanya, matendo yote yenye unafanya, kuongea kwenye unaongea, ujue, ujiulize ya kwamba kweli Roho wa Mungu ako pamoja na mimi, kulingana na ile kampani unatembea nayo, vile unakaa, ujiulize kweli na Roho wa Mungu ako ndani yangu. Nataka uanze kujiuliza Saa hii nataka uanze kujiuliza, matendo yenye ninafanyanga kweli Roho wa Mungu ako na mimi? Kwa sababu neno limesema ukiharibu mwili wako na ukiongea mambo mabaya, ukifuata njia ya ushetani, ujue umeharibu hekalo la Mungu. Kwa hivyo jichunguze siku ya leo, jichunguze ndugu yangu, dada yangu, uone kweli kama Roho wa Mungu ako ndani yako. Na kuna swali moja nitakuuliza nikienda kumalizia, kwa sababu unaombaga Mungu kila siku, unamwambia oi Mungu, kumekuwa usiku, nataka kesho na kuomba uniamushe tena. Unamwambiaga akuamushe tena ili ufanyie hiyo siku nini? Kama hautajua ya kwamba sio wakati mpya unapewa, ni muda mpya wa kutubu, utakuwa na shida. Basi unafaa ujue wakati unaamushwa asubuhi, ujue Mungu amekupa nafasi nyingine ya kutubu. Bwana asifiwe. Hiyo ni nafasi nyingine amekupea, kwa sababu kama hautafanyia Mungu kazi, ujue hiyo kazi utaulizwa. Kazi ya Mungu utaulizwa ulifanya kazi gani? Wengine wanagojea wakiwa hali mahututi, hapo ndio wanasema leo jeterai pasta, leo jeterai pasta, leo ndiraigua nĩngũkua, jĩtangĩrai, mwĩtangei, mwĩtangei. Mtu akiwa hali mahututi, watu wengi ndio wanafanya. Akiona sasa ako hali mahututi, wanasemaga wewe fanya hivi, pigia pasta sasa. Sasa naona mpigie sasa, niko mahali pabaya, mpigie sasa. Watu, kwa nini hauwezi tubu wakati uko na uhai? Wakati uko na nguvu si utubu? Kwa nini wakati uko na shida ndio unaita Mungu? Kuna wengine wanaendaga wanapata accident, anavunjika mguu. Wakati huo huo anasema hey, ita pastor aniombee haraka sana, hey, kwa sababu ningekufa. Hiyo mguu ikishikana, oho, anasahau. Unashindwa, huyu ndiye alisema aombewe. Kwa sababu ya nini? Watu wengi hawajijui. Siku ya leo nikiomba ujijue, na ukijijua ujue wewe ni nani, na ujue wewe uliumbwa ili ufanyie Mungu kazi na ili ufurahi milele na milele utafurahi. Bwana asifiwe. Ukijijua wewe ni nani, ujue hakuna kitu gumu, bora tu ni ujijue na ujue wewe unataka kufanyia Mungu kazi, hivyo tu. Hata sisi unapotuona ni kujikataa, tulijikataa. Hatukuwa hivi, pengine hata tulikuwa tunapenda raha kukuliko, lakini kwa huruma ya Mungu akatuondolea hizo raha na hizo mafikira akatuondolea. Kwa hivyo wewe hata ukijichunguza utapata pengine umepotea kajia kidogo tu. Na hebu nikuambie siri, hebu toka kwa hiyo kajia sasa, uamue useme, mimi hata kama nikukufa nitakufa nikiwa ndani ya Yesu. Na hata kama ni kampani, achana nayo. Hata kama ni marafiki wenye wanafanya usiokoke, achana na wao. Fuata njia ya Mungu na utapata faida. Watu wa Machakos, niko na furaha sana kwa sababu mumesikia neno. Na ujue ukipea watu neno la Mungu, umefanya ile kazi Mungu amekupea. Wakikosa kutubu, hautaulizwa damu yao. Kwa hivyo nimesema, wewe umenisikiliza na umesikia ya kwamba dawa ya kuokovu ni kuachana na dhambi. Kwa hivyo ukikosa kutubu, sitaulizwa damu yako. Na hiyo mimi already nimefikisha ujumbe. Sasa hapo ni wewe na Mungu wako. Ujue utatembea na njia gani, ujue utafuata utakatifu ama utafuata njia gani. Kutoka hapo hakuna damu yako hatuwezi kuulizwa. Nataka nimalize na maombi katika jina la Yesu Kristo, na nikukumbushe kabla sijaomba, usiogope ama usiuziwe uoga na mtu. Hapana, usiuziwe uoga, kwa sababu neno limekufundisha ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Mungu na unafaa kuwa mtakatifu na unafaa kutumia huyo mwili vizuri, usiambiwe kitu kingine. Na neno limekufundisha ya kwamba kama uko na mzigo wa aina zote, mahali unafaa kupotelea ni mahali damu ya Yesu iko. Ujifiche kwa hiyo damu, ukae ndani ya nuru katika jina la Yesu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kutupa nguvu ya kufika mahali hapa na tukaweza kunena neno lako. Tumepata watu wako wakiwa na kiu ya neno, wengine wamefungwa Baba, wamekubali ya kwamba wamefungwa.
Na kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma Baba, wape nguvu na uwape hiyo roho ya kupenda neno lako. Mungu ni asanti kwa hiyo mission ambayo tumekuwa nayo. Tumeona mkono wako ukitembea pamoja na sisi. Baba, ninakumbuka watu wamefungwa kama vile nilikuwa nimefungwa. Baba, wakumbuke na uwafungue macho waweze kuona mbali. Neno la Mungu, mwimbaji wa wimbo aliimba akasema ati sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Wacha watu wako waanze kuona mbali na waweze kutengeneza roho yao ili Roho Mtakatifu akae ndani yao. Baba, ni asante kwa sababu ya watu ambao wametusikiliza. Kumbuka kuna biashara ambazo zinaendelea. Baba, kumbuka hao watu wako. Baba, kumbuka kuna watu wamefungwa, uwafungue. Wengine wako na madeni ya shule, Baba, uwape pesa ya kulipa shule. Kumbuka hata watoto Baba, wakuwe na tabia mzuri Baba. Hata kama wanafundishwa, pengine kuna wakati wanafundishwa vibaya, wazazi wao wanafanya matendo mabaya na watoto wanafuata. Baba, ongea na hawa wazazi wabadilike, ili hiki kizazi Baba kisipotee katika jina la Yesu. Baba, zunguka zingira kijiji hiki na ukuta wa Roho Mtakatifu. Kumbuka kuna vijana, kuna wazee wamefungwa na mambo ya ulevi, hata wamama. Baba, wafungue katika jina la Yesu, ndio waweze kuona mwangaza katika jina la Yesu. Hii area iwe ya watu ambao wanatubu, isiwe watu wa bangi, isiwe watu wezi wa kuibia watu mali yao, isiwe area ya washawi, isiwe area ya watu wabaya, bali iwe area ambayo ni ya watu wanayemtumikia Mungu. Baba, kwa sababu wewe unaweza badilisha jina ya hiki kijiji, watu ambao wanaonekana hawawezi okoka wawaokoe katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunakuita na tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba. Umenena na sisi na hiyo mambo ambayo umetuongelesha tukafikisha kwa watu wako. Wacha yawe yaanze kuwafundisha na yaanze kuwakomboa katika jina la Yesu. Asante Mungu, unaweza yote. Baba, kuna watu wanakulilia, wengine wanashindwa watafanya namna gani, wengine wanajaribu kuokoka, wakimaliza wiki mbili wanarudi nyuma. Baba, wakomboe, wafungue kabisa. Wengine walifungwa na roho za ushawi. Baba, naomba uwafungue katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ndio uko na nguvu kuliko warogi, kuliko washawi, kuliko maroho zote za giza. Baba, tunaomba ufanye mambo makubwa. Baba, tunapo maliza hii mission ya hapa, tunakurudishia shukurani kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutuongoza Baba. Baba, tutakaporudi mahali tulitoka, tunaomba Baba utufuate na ututangulie Baba, katika jina la Yesu. Wakati mwingine Baba, utakapotupea ruhusa ya kukuja mahali hapa, tutarudi katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Asante Yesu.